Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabi Abi Abdillahi al-Husaini alayhi salam. Naam, baada ya kuona katika sehemu iliyopita ni mazingira ya namna gani, ni hali nzito kiasi gani iliyokumba kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kikiongozwa na al-Imam al-Husaini alayhi salam. Yapi aliwakuta, na baada ya kuuawa al-Imam al-Husaini vipi familia yake ilifanywa katika Uislamu, yapi aliwakuta? Lakini sasa hapa ndipo sasa inakuja kubainika mchango na nafasi ya wale ambao walikuwa wakiitwa ni mateka, yani kina al-Imam Zain al-Abidin, wakina Zainab. Naam, baada ya kuwa wamefikishwa katika ule mji wa Kufa, watu wa Kufa wakiwa wanalia, wanasikitika kutokana na yale ambayo yamewakumba kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wakilia kwa makelele. Tunasema kwamba Muslim al-Jassas mwenyewe alishangaa, akatoka nje ghafla akiuliza nini kinajiri, mbona mji wa Kufa wote umejaa vilio? Ni tofauti kama tutakavyokuona baadaye katika mji wa Shamu, ni yapi yalitokea kule Shamu. Lakini katika mji wa Kufa nilikuwa ni vilio, kulitanda vilio, kwa sababu watu hawafahamu hao waliouawa ni watu gani, kwa sababu hasa waliokuwa wakilia walikuwa ni kina mama wa mji wa Kufa, wa mama, sababu walikuwa wanajua kabisa Al-Husaini atakuja, walikuwa wapo katika maandalizi hayo, lakini ikafanyika khiana ambayo iliweza kufanyika. Kwa hiyo kina mama akawa ni wenye kulia, kwa sababu anajua tayari Husaini ambaye kwa tukimtarajia hatunaye tena. Kwa nini kilitokea baada ya hapo ya makelele yale, na Zain al-Abidin al-Imam pamoja na dada yake hawakuweza kuvumilia ile hali ya vilio vya watu wa Kufa. Alikuwa wao ndio waliomwandikia al-Imam al-Husaini aweze kwenda Kufa. Akatokeza Sayyidatu Zainab alayha salam na kuanza kutoa khutba yake maarufu ambayo aliitoa katika mji wa Kufa, kwa kuanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema alhamdulillahi wassalatu ala jaddi Muhammadin wa alihi tayyibina al-akhyar. Naam, tazama maneno ya Bibi Zainab alayha salam. Kwanza inaonyesha ni mwanamke shupavu kiasi gani, pamoja na madhila na matatizo, majanga mazito na balaa yaliyomkuta mpaka kuburuzwa, anaona mtu mmoja baada ya mwingine katika familia yake yuauawa, na yeye ndiyo anabaki kuwahudumia kina mama watoto, kuhakikisha watoto hawapotei kule jangwani baada ya kuwa al-Imam al-Hussein kauawa. Wakina mama wanakimbia huku na kule, wanatoka katika mahema, watoto yeye ndio alichukua nafasi hiyo ya kuhakikisha anawakusanya wamama sehemu moja na watoto wote, na huku akimlinda ndugu yake, mtoto wa ndugu yake al-Imam al-Hussein ambaye alikuwa ni Zainul Abidin, hakikishe Zainul Abidin yupo katika mazingira salama. Pamoja na majanga yote hayo na madhila yote hayo na kuburuzwa kutoka viwanja vya Karbala mpaka Kufa, lakini anasimama mbele ya watu wa Kufa na kusema maneno haya. Kwanza anamhimidi Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Anataka kuambia nini? Ile fikra ambayo ipo katika baadhi ya vichwa vya watu kwamba Al-Husaini alikuwa ni khariji. Khariji maanake umetoka nje ya Uislamu unapotoka dhidi ya kiongozi ambao ni wa kisheria.
Takwambia si sawa, Husaini lam yakun kharijia. Ndio mara kwanza akaanza kumhimidi Mwenyezi Mungu kuonesha sisi ni Waislamu. Lakini si hivyo tu, na katika haya yote yaliyotokea katika viwanja vya Karbala, bado sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, kwa sababu tunajua ilikuwa ni mtihani ambaye kapewa Al-Husaini na ameufaulu huo mtihani, hakuweza kuepuka ule mtihani. Na kwa kufanya hivyo ndio sababu ya kubaki Uislamu. Fikiria ilikuwa ni mazingira ya namna gani yalikumba familia ya Bwana Mtume na hasa Uislamu. Ni mazingira ya namna gani yaliukuta Uislamu kiasi kwamba ifike pahala ni muda mchache sana toka afariki Bwana Mtume aondoke katika huu ulimwengu, leo hii familia yake watu wanaijua kwamba huyu ni khariji. Khariji yani ni kharij anil Islam, yuko nje ya Uislamu. Angalia sasa ni mazingira ya namna gani aliyekuja na Uislamu leo hii anaonekana ni nani? Ni khariji, yuko nje ya Uislamu. Familia ile ya waliokuja na Uislamu ndio uweze kupata mazingira halisi ambayo yalikumba Uislamu baada ya kuondoka Bwana Mtume. Yaani wenye Uislamu wakaonekana hawa si Waislamu. Ni vivyo hivyo leo hii baadhi ya makundi ambayo wanajinasibisha pia na Uislamu, kazi yao ni kuwatoa wengine katika Uislamu, kuwaonesha wapo katika Uislamu, Uislamu huko wao tu, kwamba yule ni kafiri, huyu sijui ni hivi, wao tu ndo wana Uislamu. Haya mazingira yalikumba familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sembuse leo hii mimi na wewe. Naam, acha atokee atakayetokea akutoe katika Uislamu, kwa sababu Uislamu aliyokuwa nayo ni Uislamu ule wa kina Yazidi ibn Muawiya alayhi mahawiya, Uislamu wa kina Umar bin Saad, Uislamu wa kina Ubaidullah laanatullahi alayhim. Hawa wanaokutoa leo hii katika Uislamu, Uislamu wao ni hawa wakina Yazidi. Sasa unashangaa gani? Naam, unatolewa kwa sababu Uislamu wako ni Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Uislamu wa Al-Husayn ibn Ali. Huu ndio Uislamu uliokuwa nao. Angalia hutuba ya Bibi Zainab ina maana nzito kiasi gani. Kisha amba wassalatu ala jaddi. Kwanza fahamuni kwamba mimi Zainab baba yangu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalatu ala jaddi Muhammadin wa alihi.